Sungura na Fisi, mbinu za akili na tamaa. Katika kijiji kidogo pembezoni mwa msitu wa Miombo, kuliishi wanyama wengi waliokuwa na hulka tofauti. Kila mmoja alikuwa na njia yake ya kutafuta chakula na kuishi salama. Miongoni mwao kulikuwa na wanyama wawili waliotambulika kwa sifa zinazopingana kabisa: Sungura, kiumbe mdogo mwenye akili na ujanja wa hali ya juu, na Fisi, mnyama mkubwa mwenye nguvu, lakini mtumwa wa tamaa na ulafi. Msimu wa kiangazi ulikuwa umefika. Mito mingi ilikauka, majani yalipauka na chakula kilipungua sana. Wanyama wengi walihama kutafuta malisho, lakini Sungura na Fisi walibaki msituni wakihangaika kutafuta chochote cha kujaza matumbo yao. Siku moja, Sungura alitembea kando ya mto uliokauka, akatazama chini ya mashimo ya udongo na kuona kitu kiking'aa. Akachimba kwa haraka na lo, akapata mfuko mdogo wa ngozi uliojaa nafaka za mahindi makavu. Hii ilikuwa bahati isiyo ya kawaida. Sungura alicheka kimya kimya, akasema, hii ni riziki yangu, lakini Fisi akijua ataiteketeza yote kwa ulafi wake. Lazima nitumie akili kumtupa mbali na chakula hiki. Lakini bahati mbaya, Fisi alikuwa amemfuata kimya kimya, macho yake yakikodolea kile kilicho mkononi mwa Sungura. Ehe, ndugu Sungura, hicho ulicho nacho kinaonekana kitamu sana, hebu tuone kidogo. Sungura akatabasamu kwa hila. Ah, ndugu Fisi, hii si chakula cha kawaida. Ni nafaka za uchawi kutoka kwa mto wa zamani. Ukizila vibaya zitakufanya upoteze nguvu zako zote, lakini nikikufundisha kula kwa mpangilio zitakufanya uwe na nguvu mara mbili ya simba. Macho ya Fisi yalijaa tamaa. E bwana, hebu tufanye hivyo mara moja, nitakupa chochote utachotaka mradi nipate nguvu hizo. Sungura akasema, vizuri, lakini sharti tutafute sehemu salama, mbali na macho ya wanyama wengine, na tutafuata sharti moja. Tutakula hatua kwa hatua. Mimi nitakula kwanza chembe chache, kisha wewe utangoja. Walitembea hadi kwenye shimo kubwa lililokuwa limejaa kivuli. Sungura akaanza kula chembe tatu, akijifanya kama anapata nguvu za ajabu. Akacheza, akaruka, akapiga mkwara wa kishujaa. Fisi akashangaa sana. Sasa ni zamu yangu, Fisi akasema. Subiri kidogo, Sungura akajibu, uwe na subira, nguvu zikija taratibu ndizo hudumu. Kila dakika iliyofuata Sungura alikula zaidi, akimpa Fisi ahadi kuwa zamu yake inakuja. Fisi alizidi kutamani, mate yakimdondoka. Mwisho wa siku Sungura alikuwa amekaribu mfuko mzima, huku Fisi akibaki na chembe chache tu. Lakini Fisi alipozila hizo chembe chache hakuna kilichotokea. Badala yake tumbo lake lilianza kuuma kwa nguvu kwa sababu hazikuwa zimechemshwa. Fisi akalia akagombana na Sungura, umenidanganya. Sungura akacheka na kumjibu, hapana ndugu, nilikuonya kwamba nafaka hizi ni za uchawi, na uchawi haupendi tamaa. Wenye subira hupata faida, lakini wenye pupa hupata maumivu. Fisi akaondoka akijishika tumbo, huku akijilaumu kwa tamaa yake. Sungura akiwa na tumbo lililoshiba aliendelea na maisha yake akijua amemfundisha Fisi somo lisilosahaulika. Mafunzo: akili na subira hushinda nguvu na tamaa.